Bana, miongoni mwa sifa nzuri ya mtoto wa kike, mi najua siku zote tumekuwa tukisikia kwamba ni mapishi. Yaani ukiachana na uzuri wa sura na vitu vingine kaizo hapo, basi kuna kitu kinaitwaga mapishi. Lakini Diva the Boss kutokea Wasafi FM leo ameweza kuzua gumzo. Diva bwana amekuwa na kauli zake mwenyewe ambazo sijui huaga anawaza nini before hata hajazungumza. And pia nizungumze kwamba nimeona jumbe za watu wengi sana hapa, nikisema nipite nazo tutakesha, of course, kwa watu ambao mmeweza kumnanga sana Diva kwa kile ambacho amekizungumza hiki hapa. Before sijaingia kwenye story yenyewe ya siku, shout out kibao pia kwa kwamba unaitizama Hot Chamber muda wote na umekuwa karibu na sisi all the time. Lakini pia nikufahamishe, unaweza wewe pia kuzungumza na mimi sasa hivi kupitia sehemu ya maoni hapo down, kupitia TV yako hii hapa, saa hii hapa. Twende sawa kwa kile ambacho amekizungumza Diva the Boss. Pamoja na mtonyo ambao unamiliki Diva, watu wengi nimeona mnakashifu sana kwamba haya ndio matatizo yanayofanyaga wanaume wanashindwa kuoa wanawake ambao wanamiliki pesa kutokana na kauli zao hizi hizi. Hivi unadhani Diva the Boss anafanya anachokifanya eti kwa sababu ana pesa au ni life tu ambalo amekulia nyumbani kwao? Yani kuna ile umekuwa alafu hizi vilikuwa si vitu vako hivi eti eh? Au kuna vitabia tu unavikuta huko Uswahilini afu unaamua kuishi navyo. Hapa kuna namna hapa Diva unatupiga. Sawa bwana, leo Diva alichokifanya I think ni jana alikuwa anafanya interview moja ya kwenda tu, na nimekusogezea hii story hapa kwa sababu Diva ni miongoni mwa wale watangazaji maarufu sana kutokea hapa Tanzania. So you have to know that kwamba Diva amezungumza kwa mara ya kwanza, and I think sio mara ya kwanza amewahi kuzungumza hivi kwamba yeye katika maisha yake pamoja na kwamba ameolewa na amefunga harusi, haimtishi yeye swala la kupika, halitaki, hataki na hataki kulisikia tena. Yaani hii hapa inawezekana kwako ikawa mpya mtazamaji, eh? As I told you before pia kwamba ni swala ambalo limewashangaza mashabiki zake. Diva anasema hapendi kupika, hapikagi kwake licha ya kufunga harusi. Sijui unanielewa hapa sasa. Kuna nimewaza kwa sauti tu kwamba kuna wale mawifi zetu wale Uswahilini. Yaani just imagine ndo unasikia hii story kwa mara ya kwanza. Huyu ni wifi yako huyu hapa, sabla zako kamoa hapo, anasema yeye kwake hapikagi, hapendi kupika na hataki. Yaani asilazimishwe. Alafu anasema mume wake anafahamu pia kwamba Diva hapendi kupika, na ametoa mfano kwamba mfano jana usiku mimi na mume wangu tulienda tukanunua chips, tumekula tumelala. Sijui unaelewa hii hapa hii. Ayeye, sawa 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 sawa. Hii hapa ni story kali ya leo ambayo imenifurahisha, lakini pia inasindikiza fresh tu weekend yangu ya J Mosi. Hii hapa Mosi fulani ya kwenda mimi na vibe pia na Diva the Boss kutokea Wasafi FM pale kwenye kipindi cha Lovey Dovey, na ni mwanamke ambaye amekuwa akizungumzia sana mambo za kimahusiano na kutoa counseling za hapa na pale. Sasa kwenye hili hapa la kupika, we Diva, sijui maybe mimi ndo siko sawa kama nashangaa hivi au mimi nimefanyaje? Maana ni kama ili swala lina hivyo. Sawa bwana Diva yeye ameupiga mwingi hapo. Mimi niseme tu kwamba sina doubt kwenye alichokizungumza Diva the Boss, yani sito sema niko saidi gani, ila wewe unaweza kusema kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzako, lakini kama ni mtoto wa kiume pia unaweza kutoa ushauri juu yako wewe kama mtoto wa kiume imekaka vipi hapo na wapisi, alafu inasema kupika sio mchongo, yani yeye hapendi kupika na mume wake anafahamu, na huwa ananunua chips sana tu usiku anakula then wanalala. We kazi itakuwepo kweli hapo, we kuweza Diva? Sawa bwana. And kuna vitu bwana vinasindikizaga siku ya mtu, yani hivyo, yani unajua hii story naizungumzia but najiuliza sana. Mimi nawaza tu kwa mawifi. Mawifi bwana wakaga na midomo, midomo sana Diva. Sijui kama kuna wageni wanaendaga nyumbani kwa Diva. Ili hapa inabidi tulichunguze kwanza. Mawifi mnaendaga kweli huko? Mashemeji mna midomo lakini inakuwaga chini chini. Sasa kuna mawifi wanakusanua tu. Nafikiri yule mwanamke wa Shehe Abdurazaki ambaye alikuwa analalamika kwamba Shehe alikuwa amemuoa akamwacha kwa sababu ya kufuata pesa kwa Diva, atakuwa anacheka sana akiona hii story. Mimi sijui kama bwana Shehe kweli naye hapendi kupikiwa, anapenda kula migahawani hata kama pesa ipo Diva. Hasa kweli ndo migahawani chips kweli brother yetu. Inawezekana Shehe ni mnene, ana mwili mkubwa tu, lakini ndo hivyo tena, misosi mgahawani tena na umeoa. Kuna siku unakuta baby karudi kula kwa wazazi, wife wapiki wala nini.
Niambie pia kupitia press ya maoni hapo down, unadhani shehe kweli alifuata mtonyo kwa Diva au ni mapenzi? Na Diva ndo huyo hataki kumpikia, yani hapendi kupika, lakini nafikiri mara moja moja waga anapika bwana, pika mara moja moja. Au unapika shehe? Shehe, siku tunakuja hapo kwa Diva kukutembelea, tunakuta unaosha vyombo, itakuwa hii sound hapa hii. Endelea kuitizama TV yako ya Hot Chamber, nimekusogezea kile ambacho mimi leo nimekutana nacho. Sina cha kuongeza wala cha kupunguza, ila nimekusogezea kile ambacho nimekutana nacho. Nyumbani kwetu TZA ni kazini wako Samba. Next time I will be back here.